Mheshimiwa, tumewaita ili tuweze kutoa taarifa yetu kwa pamoja, kwa umoja, mbele ya waandishi wa habari. Hii ni taarifa kwa umma, kwa sisi wanachama wa Chadema tuna jambo tunalisema mbele ya waandishi wa habari hivi sasa. Kwa hiyo tunaomba tusikilizane kama tulivyokubaliana kama wanachama kwamba taarifa yetu tuitoe pamoja, na sisi ni kama viongozi wenu mliotupa fursa wa kamati hii ndogo, kamati ya jambo hili ambalo tunalikusudia hivi sasa. Waheshimiwa waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, kati ya hizi siku mbili tatu kumetokea mazungumzo kadha wa kadha. Mimi ninazungumza naitwa Saidi Mwinyi. Yametokea mazungumzo ya wenzetu ambao tuliondoka pamoja tulikokuwa kule tukajiunga na Chadema. Lakini katika mazungumzo hayo kuna wenzetu walitoka siku tatu zilizopita za nyuma, walijiondoa Chadema kwa hiari zao wenyewe, kwa mambo yao wenyewe ambayo wanaona hawawezi tena kusogea kwenda mbele. Sisi wengine tukabaki. Lakini jana likatolewa tamko lingine na wenzetu wawili, wakasema kwamba wale walioondoka Chadema ni matakwa yao wenyewe, wao bado na wale wanachama wenzao 402 ambao ndio sisi hapa. Sasa kwa kuwa walitoa tamko hili jana na sisi hawakutushirikisha, au yupo miongoni mwetu alishirikishwa na wale mabwana wa jana? Mimi nataka mtoe sauti niwaulize, kuna wale walioshirikishwa na tamko la jana? Kwa hiyo ndugu zangu ni waandishi wa habari, tamko lile lililotolewa jana kwa sisi tunalipinga, kwao ni sahihi kwa sababu ni demokrasia yao kusema yale walioyasema, lakini kwetu sisi tunayapinga yale matamko kwa sababu hatukushirikishwa. Ni vyema wangetuita kama sisi tulivyokaa na wanachama wenzetu wa 400 na tunazungumza ile ambalo tunataka tuwafikishie. Ndugu zangu, ni kweli kama miezi miwili au mwezi mmoja na nusu tulijiunga na Chadema, lakini tulikuwa na makubaliano yetu ambayo tulikubaliana tuyafanye, sio vyeo kama wanavyosema wengine. Hatukwenda Chadema kutafuta vyeo, hatukwenda Chadema kutafuta fedha. Hilo hizo sio taratibu zetu. Sisi ni wapambanaji, ni wapiganaji, kila mmoja anatafuta riziki yake toka amezaliwa na kula na familia yake. Lakini tulikwenda tulifikiria kwamba kila ambacho tulikiainisha mbele yetu, kwanza tulikuwa tuna siasa, lazima uwe na ofisi ufanye siasa. Hivyo watu kama hao wataweka wapi wakija kukuuliza? Hivyo wamfuate Chachala wazungumze naye barabarani stendi? Haiwezekani. Tuliwaambia tafuteni ofisi kwenye kata kadhaa, tuliainisha ili tufanye siasa. Lakini tulivyojiunga wakatuacha moja kwa moja, tukawa tuna harakati sisi wengine. Lakini kitu ambacho kimetukera ni wale wenzetu wa jana kusema kwamba sisi wamekaa na sisi 402, wale waliotoka wametoka kivyao, ili hali kwamba wao sisi wanatumiliki na sisi hatupo kwenye miliki yao. Ni watu ambao tunajitambua, tuna heshima zetu, tuna utu wetu. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, tunapenda tuwafahamishe kwa pamoja, tunatoa tamko hili mlifahamu. Leo hii hapa tulipofikia, nitamkaribisha Mheshimiwa Chachala baada ya utangulizi huu walau kwa dakika mbili, yeye atamalizia tamko letu. Tunasema nini baada ya kukutana na wanachama wetu? Au napokosea wanachama? Kuna baya hapo? Chachala, karibu.
Habari za saizi mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Athumani Mohamed Isa maarufu Chachala. Nilijiunga kabla ya kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nilikuwa mwanachama wa chama cha CUF, CUF chama cha wananchi.
Karibia miaka 20 mpaka kufikia tarehe 6 mwezi wa 3 nilijiondoa chama cha wananchi CUF na tarehe 11 kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo. Siku ambazo nimeishi katika chama cha wananchi CUF na siku ambazo nimeishi katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, miaka mingi na siku nyingi nimeishi katika chama cha wananchi CUF, lakini katika chama cha Demokrasia na Maendeleo tumeishi takriban siku kama 55 hivi. Lakini kama tulivyotoka CUF tulivyoenda Chadema, tulikuwa tunaishi kwa umoja, tunafanya vikao kwa umoja. Kabla tujajiunga Chadema tulikuwa na maongezi ambayo tulikubaliana na viongozi wa Chadema. Kama alivyosema mwenzangu hapa, hatukuwa na sababu sisi labda tumeenda Chadema tuliomba pesa, wala hatukuomba makubaliano ya vyeo wala nini. Sisi tulihitaji kwenda Chadema kwenda kufanya siasa. Lakini cha kushangaza, siasa ambazo tulizifuata Chadema sivyo ambavyo tulivyotarajia. Tutatoa mfano, katika makubaliano tulikubaliana kila kata basi at least tuwe na ofisi, ikiwemo kata yetu ya Makumbusho. Ili uweze kufanya siasa katika chama cha siasa lazima uwe na ofisi. Lakini swala la ofisi ilifikia hatua wale watu ambao wanamsaidia mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe hawakuwa wa kweli. Inafikia hatua anatuambia ili tuweze kupata ofisi lazima tuchangie fedha kutoa mfukoni. Hiyo kidogo likawa gumu. Lakini mmeona sasa hivi chama kina operation kanda ya Magharibi. Tuliotoka CUF tulikuwa karibuni 604. Miongoni mwetu hakuna hata mtu mmoja wa kwenda kukijenga chama huko. Ilikuwa vizuri kwa sababu sisi tumeshatoka katika operation ile, at least basi hata watu wawili watatu waende wakakijenge chama kanda ya Magharibi. Limekuwa gumu hilo. Kanda ya Ziwa hilo jambo limekuwa gumu. Sasa Jumatano wakatokea wenzetu wachache wakajiondoa katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini jana ikafanyika tena press katika chama. Kuna watu ambao wao wako wawili wakathibitisha kwamba wamekutana na sisi, wamefanya kikao. Sasa kwa pamoja, sasa baada ya kukaa kutafakari kupitia nyinyi na mimi nikiwa kama mwakilishi wenu, baada ya kuangalia hizi changamoto ambazo zipo katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, safari yetu ilikuwa kubwa kwa utaratibu huu kama ambavyo tumekaa tukakubaliana. Leo tarehe 6 mwezi wa 4, mwezi wa 5 tunatoa tamko hapa. Siku ya leo tunajiondoa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Haya ni ya kwetu kwa pamoja. Sijui mnasemaje wanachama wenzangu?
Utafanya nini? Yatakuja kwenye maswali tutakuja nayo. Tayari lete. Lete.
Ngoja.
Waheshimiwa wanachama wenzetu, tamko ndio hilo limetolewa na mwenyekiti wetu wa kamati kwamba tumeshajiondoa rasmi kutoka Chadema. Sasa kinachofuatia, kama kuna mtu aliacha shughuli zake za uvuvi akaendelee na shughuli zake za uvuvi, wale mama ntilie tukaendelee na shughuli zetu, wale babalishe tukaendelee, na sisi wengine madereva wa treni tutakwenda kuendesha matreni, tutaendelea na maisha, kwa sababu tulikokuwepo hatukunyanyaswa na viongozi wa juu. Mheshimiwa Mbowe alisema wazi, wapeni ushirikiano, lakini watu wa huku chini hawatutaki, wanatuona sisi kinyaa. Kwa hiyo tamko letu ni hilo, labda turuhusu maswali kama mawili kwa waandishi wa habari ili tuweze kufunga kikao chetu. Mwandishi ameuliza swali, baada ya kutoka Chadema tunakwenda wapi?
Sisi baada ya kutoka Chadema, tukitoka hapa kwanza tunaelekea kwenye majumba yetu, si ndio? Baada ya kwenda kwenye majumba yetu, tutakaa sisi kama sisi na viongozi wetu huko mbele, tutatafakari kwa kina tunaelekea wapi, kwa sababu sisi huu ni mtaji mkubwa, hatuna wasiwasi, tunaweza kufanya siasa popote pale, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kukurupuka. Tupo tunaendelea na shughuli zetu, tutakwenda kuwatafutia chakula kwanza familia zetu, mambo mengine yatafuata baadaye. Kama kuna swali jingine. Swali lako zuri sana, lakini hatuwezi kutoa muda huo, japokuwa unaziona siku chache, lakini kwa wanasiasa ni siku nyingi sana, kwa sababu chaguzi za serikali za mitaa zipo mbali, maandalizi yake yanaanza hivi sasa. Miongoni mwetu kuna watu mbalimbali wametia nia zao, wanataka kufanya hayo mambo, lakini kwetu tulikokwenda inaonekana nafasi hizo hatuna na hatuwezi kuzipata. Kwa hiyo ni vyema hatuwezi tukakuza muda tukafurahisha watu wakati sisi wenyewe nyumba zetu zinateketea. Kwa hiyo tumeamua kujiondoa mapema, tuwe wananchi kama wengine, mambo mengine yatafuata. Ni muda mrefu. Hata ndoa inaweza kuvunjika kwa siku mbili tu. Unaweza ukaoa leo, kesho mwanamke akaenda akaangalia mkato wa chumba, akaona umekaa vibaya, akakataa akajiondoa.
Maneno ya kuongezea yule kaka alikwambia.
Kwa sisi tumemaliza, hatuna cha kuendelea hapa, tumemaliza. Kama maswali yamekwisha, tunaomba waandishi wa habari, tunashukuru sana kwa kuja kuitika wito wetu huu. Tunaomba mwafahamishe wa Tanzania, hatuna ugomvi na viongozi wa Chadema hata kidogo. Haya ni maamuzi yetu, ni demokrasia yetu kama Watanzania tuliokuwa huru. Kwa hiyo wanachama wote kwa hali hii sasa, tukiwa na mwenyekiti wetu wa kamati, tunaomba tusimame tumpe heshima zake kuashiria kidogo kwamba kikao chetu tumekifunga vizuri.
Wale wa nje wamechelewa, itakuwa basi. Au kina Doto wameandikwa. Wameandikwa alafu wamekuja muda. Hawaingiza kina Doto.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.